Uhali gani mtazamaji wa Father Media, karibu tena kwenye chaneli yetu ili uweze kufahamu mambo yote ambayo tunakuwa tunayaachia kila wakati. Na leo nimekusogezea makala fupi ambayo inakwenda kuangazia historia ya kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar ambalo linachezwa na vilabu vingi kutoka kule visiwani Zanzibar lakini na huku Tanzania bara. Sasa tukianza kutazama, bila kusahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili uwe wa kwanza kuweza kufahamu kila taarifa ambayo tunakuwa tunaiachia kila wakati. Na tukianza na taarifa hii ambayo nimekusogezea juu ya historia fupi ya michuano ya Mapinduzi Cup. Sasa leo tutakwenda kuangalia mabingwa ambao wamelitwaa hili kombe kwa mara nyingi, na tukimwangalia bingwa wa kwanza ambaye ameweza kulitwaa kombe hili ni Azam ambaye yeye ameweza kutwaa mara 5, lakini akifuatiwa na Simba ambao wao wameweza kulitwaa kombe hili mara 4, huku watani wa Simba Yanga wao wakiwa wamelitwaa kombe hili mara 3. Sasa Simba kwenye michuano hii ya Mapinduzi wao kama nilivyokuambia mtazamaji wameweza kutwaa kombe hili mara 4. Je, mchezo wa Simba ambao ameweza kuingia fainali, mchezo wao dhidi ya Mlandege, Simba ataweka rekodi mpya ya kuweza kuongeza idadi ya kuchukua kombe hili la Mapinduzi ama historia itabaki vile vile? Ni jambo la kusubiri mtazamaji wa Father Media, na ni jambo ambalo mashabiki wengi wa soka na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakisubiri kwa hamu kuona Simba atachukua tena kombe hili na kuongeza idadi na kumfikia Azam kwa kuchukua mara 5 au rekodi itabaki pale. Hivyo ni jambo la kusubiri kati ya Mlandege FC dhidi ya Simba, nani ataonyesha heshima? Kombe litabaki visiwani ama kombe litarejea Tanzania bara? Mimi nikwambie mtazamaji wa Father Media, unayo nafasi ya kutuma maoni yako juu ya hiki ambacho unakitazama. Simba atarejesha heshima huku Tanzania bara ama ataliacha kombe pale pale visiwani Zanzibar na kukwea boti kurudi Tanzania bila kombe? Ni jambo la kusubiri, Simba dhidi ya Mlandege FC. Mimi naitwa Gervas Machaku na hii ni Father Media.